Baraza la Makanisa nchini NCCK limekosoa vikali uongozi wa serikali ya Rais William Ruto likisema kuwa Wakenya wanasukumwa kuishi kwa hofu na ukandamizaji kinyume na mwelekeo wa kidemokrasia ambao waliupigia kura mnamo mwaka 2022. Katika kongamano lililofanyika eneo la Limuru, viongozi wa makanisa wanachama wa NCCK walisema hali ya sasa ni ya kutia wasiwasi, huku wananchi wakikosa nafasi ya kujielezea kwa ushuru bila vitisho, kwa uhuru kumradhi, bila vitisho au vurugu. Viongozi hao walalamikia matumizi ya polisi kutumia ama kuzima maandamano halali na kuwakandamiza waandamanaji, wengi wao wakiwa vijana. Walisema hatua hiyo sio tu ya ukiukaji wa haki za kibinadamu, bali ni dalili ya taifa linaloacha misingi ya utawala wa sheria. NCCK pia imekemea vikali kile ambacho ilikitaja kuwa ni juhudi za serikali kudhibiti vyombo vya habari, hasa kupitia kufungwa kwa matangazo ya moja kwa moja ya televisheni wakati wa maandamano hapo jana.
Blocking the live streaming of
Powerful pastoral letter that we have released to.
First, we want to condemn with the strongest term possible the killings of dozens of Kenyans in the streets when they were exercising their obligation under the Constitution to express themselves. That is not what developed countries like Kenya do. They provide security for those who are expressing themselves, and we also observed the presence of goods. The police are required to arrest those who are doing those criminal activities. So we condemn the violence and the killings of more than 10 people in the streets. Secondly, we were also very concerned that Kenya is sliding to become a police state by the government of Kenya closing and switching off the main television and media houses. This is totally unacceptable and draconian and should not be done again. People should have access to all the information of what is happening in the country at all times, and especially at this time.
Familia ya Dennis Njuguna, kijana wa umri wa miaka 17, inaendelea kumu